Kwisha, mtakubali? Mtakubali? Mimi naambia jamii ya Wakamba, shikeni Kalonzo Musyoka vile sisi tumeshika Raila Odinga family. Mumekubali? Sisi ukigusa Winnie Odinga tunakukimbiza. Ukifika kwa Raila Odinga tunachoma nchi. Ni kweli si kweli? Na mimi naambia jamii ya Wakamba, hawa watu wako na nia pia ya kujifanya kwamba Wavinya Ndeti ndiye amekubali hizo vitu ifanywe hivyo. Wakati walikuwa wanapeana cheti ya kujenga, mtu alipeana ni mtu anaitwa Alfred Mutua. Mnamjua? Mnamjua? Juzi anakuja na kizungu mingi. Kwani ako na kizungu kuliko Wajaluo? Ako na kizungu kuliko Wajaluo? Ako na kizungu kuliko Kalonzo Musyoka? Mwambeni Mutua ashindwe. Mutua ashindwe. Aende asiende? Sisi jamii ya Wajaluo juzi tumesema Ruto akienda Nyanza anapenda kutusi Kalonzo kama amekaa juu ya gari. Tulisema ya kwamba next time akienda na hiyo ujinga, akitusi Kalonzo hiyo mkutano itaharibika na kila mtu akimbie. Mko tayari? Na mimi naambia nyinyi jamii ya Wakamba, especially vijana, msikubali Ruto akikuja hapa anakuja kuongea mambo ya Kalonzo. Akikuja hapa anakuja kutusi Raila. Raila na Kalonzo sio mradi, ni kweli si kweli? Akuja peana hizo uongo yake kwa sababu watu walimwamini tena ni ndugu ya Yesu mdogo, akakuja kufrustrate hata watu wengine wameacha kwenda kanisa. Ni kweli si kweli? Na sisi tunasema Raila Odinga akisema ni Kalonzo, sisi wote tutakuwa wapi? Sisi wote tutakuwa wapi? Na mimi naomba Kalonzo na unyenyekevu, vijana wa Kenya hii wako nyuma yenu, wewe na Raila Odinga na Kalonzo Musyoka na kina Kioni na Martha Karua na Eugene Wamalwa. Tafadhali mshikane, mkomboe hii nchi. Mkishindwa, mimi na huyu seneta Babu Owino tutaikomboa na damu. Asanteni na Mungu awabariki.
Asante.